Mtazamaji wa Messianic Voice TV, karibuni katika kipindi cha ukarabati wa ndoa. Na kwa hivyo naweza nikasema wanandoa hoi. Katika lugha ya kisasa wanasema kwamba twende kwa kina ndoa. Wengine wanaikejeli, wamesema umesikiaje kwa kina ndoa, kunaendeleaje? Kwa hivyo asante kwa wale ambao wamekaribia katika kipindi chetu tunapoendelea kupeana hekima ambayo itafanya ndoa zikaweza kushamiri na watu wakaweza kufurahia ndoa zao. Na kwa hivyo ili ndoa kuweza kufanikiwa inahitaji kujenga msingi mzuri. Na kwa hivyo leo nataka tujadiliane na vijana wale ambao tunataka kuandaa kuingia katika ndoa. Na kwa hivyo tunataka kuandaa ili wakaingia katika ndoa iliyojawa na hekima na vile vile iliyojawa na busara. Na kwa hivyo tunajaribu kufundisha mtu kuepuka makosa ambayo unaweza ukafanya pale unapochagua kidosho, mpenzi ambaye unataka kufunga pingu la ndoa pamoja na yeye, kwa sababu ukisharuka daraja hii, mapenzi ni kwamba usirudi tena mbali, ukahakikisha kwamba umetengeneza ndoa ikawa nzuri zaidi. Na kwa hivyo pale pa kuanzia ni pale ambapo unapochagua mpenzi. Kwa hivyo kina Ochichi kujeni hapa, iteni kina wale wengine mabeste, wale vijana vijana, leo kipindi ni yenu. Na kwa hivyo ninaamini kwamba utapata vidokezi kadhaa wa kadhaa. Na leo sina mgeni, na natamani sana tukawa na mgeni hapa tukizungumza mambo haya, lakini mambo itajileta kwa wakati wake na tukaweza kubarikisha kipindi. Mfalme wa Mbingu, mwanzilishi wa ndoa, tunakukaribisha katika kipindi cha leo. Malipo wawili watatu unakuwa miongoni mwao. Wale wote wanaonisikiliza, wale wote wanaonitazama, mfalme wa ajabu, achilia roho akawafikia popote pale yalipo, ili tukaweza kuelimishana kuhusiana na jinsi ya kuboresha ndoa zetu na jinsi ya kuweza kuchagua wapenzi na wachumba. Yote haya na kuomba kwa unyenyekevu kupitia jina takatifu teule mno la mwanao wa pekee Masihi Yeshua Mwokozi wangu, naomba na kushukuru. Natumai kwamba umesema amen, kwamba na iwe hivyo. Kwa hivyo nataka niseme kwamba maisha ni maamuzi. Na kwa hivyo kama kuna maamuzi ya kishua ambayo ni ya muhimu sana, ni pale unapochagua ni nani utakayemwambia yes I do, kwamba nimekupenda na nimeamua ni wewe nitakaye kuoa. Hata hivyo, wakati mwingine watu hufanya makosa kwa kuchagua mtu kwa sababu unasukumwa na hisia, hisia za mwili, unasukumwa tu na shauku ya mwili, na kwa hivyo ukajikuta wengine walioa bila mpango, ilikuwa ni ajali. Siwe hivyo. Na wengine nao inakuwa kwamba hawakuweza kujiandaa vizuri, na kwa hivyo alipokuwa nafikiria ndoa tu ni msisimuko wa mambo, anapoingia ndani anakuwa mwanandoa, anajikuta kwamba hakuwa amejiandaa. Tutaangalia jinsi ya kujiandaa, na vile vile pia unakuta wengine ni shinikizo, pressure. Unakumbuka mama anakuuliza utahama nini, baba anakuuliza utahama nini, ndugu zako wanakuuliza kwani hauonagi mtu, haujapata mtu. Hata na mimi kuna wakati nilikuwa nauliza binti yangu haujachokozwa na mtu, kwa sababu hajai niambia ati kuna mtu anampiga angalau mizaha ama mistari. So unakuta wengine wanaingiaga kwa ndoa ni kwa sababu ameshinikizwa na familia, ushazeeka sana. Lakini anapoingia katika ile ndoa kwa shinikizo, unakuta ile ndoa inakosa kusimama. Na jambo lingine unakuta kwamba wengine wamefanya maamuzi ni kwa sababu akiangalia mjomba wake ndoa ilizambaratika, dada yake ndoa imezambaratika. Kwa hivyo sasa anasema ndoa sitaioa kwa sababu haiwezi ikafanya kazi. Lakini niko hapa kukusaidia kwamba upate hekima ya kutosha. Ochichi, unanisikia? Upate ile hekima mkiwa pale na Stano, nyinyi yenye mko hapa kwa makamera, ukakuwa na ile hekima ya kujua kwamba ni vipi utatafuta mtu. Alafu vile vile pia ujikute kwamba umejitayarisha vizuri. Si ile mambo ukiulizwa una nini unasema tu neema itatosha. Lazima unafanya job, unapata kamshahara, anza kuweka vitu ukijiandaa, kwa sababu ukioa bibi lazima atakuwa anataka kukula. The other thing also unakuta kwamba tutakusaidia kuwa na tabia njema. Nimesema hapa mara nyingi na nitasema nikizungumzia vijana. Wewe unatafuta the best, but Jiulize, are you the best? Na kuwa the best ni wakati ambapo you are working on yourself to be the best version of yourself. Kwa hivyo kama unataka kuwa bwana mzuri, anza kujiandaa, soma vitabu. Bwana mzuri expectation yake ni gani? Na vile vile pia uhakikishe kwamba unafanya justice. Usinyaganye watu wazazi watoto wa msichana tu hivyo hivyo, na hata labda haukuenda kusema hivyo. Na vile vile pia nataka nikuandae ujue kwamba kwa nini institution ya marriage iliandaliwa. Kitabu kimoja ambacho mimi kilinielekeza sana nilipokuwa kijana ilikuwa ni Proverbs 19 verses 14, ambayo inasema mke mwema atoka kwa baba. Wazazi wanaweza kukupa urithi, wanaweza kupatia kila kitu, lakini mke mwema anatoka kule juu mbinguni. Kwa hivyo nilikuwa ni mtu ninayeomba, ninayetaka kupata kitu kizuri, na naamini wakati macho yangu ilifunguka nikaona Bito, I never thought twice. Hata kama kulikuwa na madunga nyingi na vikwazo mingi na wengine kusema kwamba huyu si compatible na yeye, I have proved them wrong, na siko hapa kuprove anybody right or wrong. Niko hapa kusema kwamba when you make the right decision, make the right partner, ndoa huenda mbali. Yeah, utamaliza hii marathon ukiwa umeshinda. Niruhusu nifungue ka andiko lingine katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 12, 22. Imeandikwa, aliyepata mke apata kitu chema. Ochichi, Yusuf, niwataje leo vijana wangu wote, Jethro, kina Shea, kujeni hapa, tumeitana ka mkutano ka hewani na muweze kushare ili tuka make sure kwamba ukipata kitu utasema umepata favor, yani ulipata kitu kizuri. Wasichana nao, kama unatafuta Mr. Right, huende ukakosa Mr. Right, lakini upate mpenzi ambaye anayekufaa, uwe kwamba utaishi katika ndoa yako na itakuwa ni nzuri. So jambo la kwanza katika kipindi cha mashauri kwa vijana, kwa sababu tumejadili sana kuhusiana na roho wa mashauri, nataka nishauri vijana, tafuta njia za kuepuka kuingia kwa shimo ambalo ukishaingia umevunjika, ukiingia wengine hawatoki, na lazima uepuke makosa haya. Kosa la kwanza ni kuchagua kwa kuvutiwa na maumbile peke yake. Unasema mimi nataka kuoa ule ambaye ni kama jua, na wakati ule unapojaribu kutafuta uzuri wa nje, mnasema sijui mara figure 8, mnasema oh, sijui mweupe kama nyanya, unasahau kwamba sura ya nje unaweza ukadanganyika na sura kwanza, na hatusemi sura ni mbaya. By the way, mimi nikitafuta hiyo kwanza nilikuwa naangalia sana, napenda kuangalia sura smart smart. Lakini Biblia inasema katika Methali 31 mstari wa 30, uzuri hudanganya, lakini mtu wa kumcha Yawe ndiye wa maana. Kwa hivyo hapa nataka uangalie kwamba usiangalie usura na maumbile ukasahau tabia. Kwa hivyo kama tungeweka tabia na sura hapa, I think tabia inafaa kuwa ndio nzuri zaidi kuliko sura. Lakini ukiweza kufanikiwa upate sura nzuri na tabia nzuri ni sawa. By the way, sura hudanganya. Hakuna mtu ambaye si mzuri kwa uzuri wa maumbile aina fulani, na ndio maana tunasema beauty is in the eyes of the beholder. Kwa hivyo wewe ukiangalia mtu na uone huyu mimi sura yake imenipendeza, awe hivi awe hivi, lakini usiangalie sana sura, kwa sababu kama utadanganywa na sura, udanganywe na maumbile ya vile mtu ameundwa, ya udanganywe na urefu wa mtu, udanganywe na familia yao, alafu ujikute kwamba ukisha ingia kwa ndoa unakuta tabia zimeoza. Na kwa hivyo ndoa nyingi huanza kwa furaha, lakini huanguka kwa sababu tabia na maadili yalipunguka. Ukakuta sasa umemuoa vile anaongea ukakuta umemuoa hajui kung'ara, na wewe ni mtu msafi, tabia ni mchafu. Unajua, though kuna tabia zingine ambazo pia huwa mtu anaenda akirekebisha, lakini usikubali ukadanganywa na sura. Wanasema kimemeremetacho si dhahabu. Kwa hivyo kuna watu ambao wana sura nzuri, lakini ndani yao tabia zao, vituko ambazo waliwahi pitia ni zingine. Kwa hivyo Ochichi, jiepushe na sura. Tafuta sura, lakini tafuta sura pamoja na tabia, ama achana na sura, wewe enenda na tabia. Tabia ni bora kuliko sura. Methali imetushauri. Jambo la pili ambacho my daughters vile vile pia ningeambia, kupuuza kufanana kiroho. Marriage ndio iweze kuwork inahitaji a lot of compatibility. Na mpaka katika nchi ambazo zimeadvance sana, unakuta kabla hata hujafikiria huyu ndiye nitakaye oa na yeye, watu wanaenda kupigwa paka paka damu. Unajua kuna damu hazisikizani, damu tu hii damu. Kwa sababu mtakapofungamana damu yako na yake ichanganyike, mtoto anatoka. Wengine nimeona wamepitia some predicament kwa sababu damu zilikataa kukubaliana. Wakizaa mtoto anakufa, wakizaa mtoto anakufa. Kwa hivyo usipuuze kutafuta mambo ambayo a lot of compatibility, yani mambo ambayo yanayokaribiana. Na jambo moja ambalo watu wengi hupuuza ni watu kukaribiana katika mafundisho na katika imani. Imagine Pastor SK hana shida akikwambia wacha kuoa msichana wa kanisa ingine, hana shida. Hata pastor wako mahali unasoma akikwambia enyewe wewe ni wa hii dini na wewe unataka kuoa msichana wa ile dini, hapo kuna kaish-ish. Lakini si kusema kwamba they don't work, they normally work. Lakini huwa zina work kwa sababu kama nilivyosema, kuna mahali unakutaka there are some things that people can adapt, can change. Mtu mwenye akili anaweza adapt aseme sasa nita fit in na imani ya mume wangu, nita fit in na imani ya mke wangu. Kwa hivyo Amosi anatushauri katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3 inasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hivyo ni vizuri kupatana kwa imani. Kuna ndoa ambazo watu wako lakini kuna baridi. Baba anaendaga huku, yeye anasemaga hivi na hivi katika imani yake, mama anasema hivi, watoto wanabakia pale wamechanganyikiwa. Na kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, je, huyu ambaye ni kijana ananitaka, ana pesa ndio, lakini je, yeye ni mwabudu shetani? Sasa kama yeye hamwabudu Yawe, na unajua Yawe na shetani wanapishana, utaingia tu kwa hiyo ndoa tu na ni pitfall. Utajikuta tu sasa unalia, unalia. Lakini za kushikitikisha ni hiki. Niliuliza mtu fulani, ungependa ulilie ndani ya Benz ama uchekee juu ya baskeli? Wasichana wengi watasema mimi, afadhali nikalilie ndani ya Benz. Kudanganyika. Lakini wengine wanaliaga paka inafika mahali sasa nasema wa, huyu jamaa ana pesa lakini hizi pesa zake zimekuwa kila stop over na stop over, ako na kichungwa, ako na kidosho. Sasa unakuta wewe kama ulikuwa unataka ndoa, ndoa haifaulu. Lakini kama ulikuwa unataka pesa, basi wewe ukitaka kupata sponyo, ukipata kupata sugar daddy, then wewe ni pesa uliendea. Lakini kama unataka maadili ya ndoa ilivyopangwa, please, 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 tafuta mtu wa imani moja. Wakikuyu wanatumia msemo sharia modo wa igego rĩaku. Hiyo ni Kiebrania ya Central. Ya, tafuta mtu ambaye akicheka unacheka, akitabasamu unatabasamu. Kuna compatibility. Usio kwamba una crack joke kwao, hiyo sio joke, ni matusi. Itakusumbua. Kwa hivyo don't fall kwa shimo ya kutafuta mtu ambaye hakuna compatibility, yani hakuna maambatano. Unafaa kujiuliza, je, anaheshimu kweli na haki? Anajua ukweli? Akikuoa alafu akuambie sisi kwetu tunaoaga wasichana watatu watano, na wewe ulikuwa unafikiria ni wewe peke yako. Sasa utajikuta kwamba unawachwa, yeye anaenda kwingine na anakuambia unajua hii ni dini yetu inaamini hivyo. So either ukubali ama utoke kwa hiyo ndoa. Lakini sasa badala ya kuingia kwa ndoa alafu utoke, iwe kwamba unajutia. Kuwa kama mama yangu, nikikuwa nakuwa mama yangu alikuwa ananiambia ni dathu ile kiugo gicoki. Katika lugha ya Kikuyu kuna neno njoki. Njoki ni mtu anayerudishwa, yaani aliolewa alafu anarudi kwao. Sasa kuavoid kuwa gicoki, afadhali ufanye homework yako vizuri, utafute mtu uangalie kuna mambo mengi sana yanayokaribiana. Huenda ikawa when you're choosing hawezi ukapata 100% ya vile vitu ungetaka. Watu wanachukua kitabu nasema nataka mrefu, mfupi, mwenye pesa, mwenye amesoma tu kiwango hiki, ni mrembo kiasi hii, kwanza sitaki mweusi. Mwingine naye anasema mimi nataka black beauty. So wewe chagua, lakini angalia kuna mambo mengi yanayoafikiana. The more you have so many similarities with you, mtaweza kusurvive in a big time. And then the other thing, ninashauri vijana kuoa au kuolewa kwa shinikizo.
Friend, wacha pressure. Pressure, wewe ni mzee. Eh? Hata kwa Bible ijaandika ni miaka ngapi ya kuoa ama kuolewa. However, usikubali tena ukae sana ochichi, alafu mtoto akuitage kukaa na ni mtoto wako. Hapana, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Eh? Ochichi, hao watu wananisikia ama hawanisikii? Muitane hapa mkuje kwa hii mkutano. Usikubali shinikizo la familia. Kuna dadi, kuna mama, yeye anaona familia mtu fulani ina do, kwa hivyo analazimisha msichana aolewe kwa familia fulani ndio at least ratio ikuje 1 million. Kama mimi nilikuwa naambia msichana wangu, "Hey, mimi nataka mwenye ataniletea 1 million." It was a joke. Na nikaongea hiyo mambo mpaka mzee mmoja wa mashauri akaniambia, "Wewe utafanya msichana wako akose mtu kwa sababu unaongeaga milioni milioni, vijana watamuogopa." Lakini ilikuwa ni ile kukwambia kijana, jiandae, usitake kupewa vitu vya bwerere. Unanisikia Stanley? Hmm? Usitake vitu vya berere. Ati huu hata wengine wanasema hii traditional ni mbaya sana, tunashindwa kuoa kwa sababu wanaitisha mahari. Wacha zako. Mbona upewe kitu cha bure? Ukipewa cha bure ndio una misuse. Ya? Lakini ukijua hata unagharamika, kwa nini usitaki kitu cha dhamana? Mimi wangu nilimtafuta, in fact that lady, mi naongeaga hapa nikiwa openly, na saa zingine nitamleta tu, tunapiga hii story, tunacheka hapa. Beatrice, unanisikia? Najua uko penye huko unanisikia. Yeah, this lady was expensive, vijana walimuogopa. Lakini now tuko kwa ndoa, ni vijana niwe najaribu kuadvise. Una imagine wewe unataka mtu cheap kwa sababu wewe unajisikia ni cheap. Lakini do you know ukishachukua mtu cheap kwa sababu ni cheap, ukiupgrade utaanza kumdharau. Oh, wacha nirudi penye nilikuwa. Usioe kwa sababu pressure ya familia inakuambia lazima uoe kwa ile nyumba. Usioe kwa sababu pressure inakuambia wewe tumekupatia mtu, we lazima uchukue huyu. Don't fall into that. Usianguke kwa hiyo shinikizo. That's what I'm talking about. Ingine ni marafiki. Ya, tulikuwa youth pamoja, huyu Njoroge ameoa, nitaje nani? Ati Mwangi alioa, na Mwangi hata ndio alikuwa anaonekana kama oh, sijui nani mwingine ameolewa, wewe umebaki peke yako. Sasa inabidi uoe bila mpango ndio ushindane na fulani juu aliolewa, ama usiwachwe. Usiende under pressure. Nimesema nikianza. Unanisikiza Maureen? Na unanisikia Regina? Usioe na pressure, oa kwa sababu umeprepare na hauna pressure, umefanya mambo because it's on a calculated move. Na hapa nitampa hongera kijana wangu. Nilitaka waoe mapema mapema kama mimi. Akaniambia, "Daddy, mi sioi mpaka nifikishe 30. Kasipogonga 30 ka mi sioi." Na true to his word, aliongojea, alioa. Kwa hivyo navulia kijana wangu saluti. Alioa kulingana na mtaratara, si under pressure. Na usioe kwa sababu umefeel lonely. Saa zingine watu wengi wanaweza wakahama, alafu ujifeel mazee, niko peke yangu, lazima nitafute mtu wa kunikeep busy. Wacha akuja kutoi horu, lakini akuwe ni yule ambaye ni compatible. Mambo inasonga, inasonga, inasonga. Please, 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 please. Usipangiwe mipango. Nimewahi kuona jamii zingine hata walianza kutoa mahari. Kama juzi nimekarakia kijana wangu jokes, nikamwambia, "We kuja na huku nishakutafutia msichana." Ya, akacheka akaniuliza, "Kwa nini unanitafutia?" Nikamwambia kwa sababu ninaona ni kama haupati. Sasa wazazi saa zingine wanasaidiaga watoto wao kupata mtu, lakini isikuwe ni pressure. Ni bora kuongojea kuliko kuharakisha alafu ukaanza kulia, ukaanza kujutia. Kwa hivyo endelea kukaa katika kipindi vijana, na muitane ninapoenda ku break nikunywe hii maji kwa hapa. Na by the way ninakunywa maji plain na saa zingine nakunywa kahawa. Kwa hivyo ukiwa hapo, M-Pesa line yangu unaijua, nisambazie, nikitoka hapa niingie lunch angalau nikunywe kahawa ama nikule whatever my heart desire. Tuingie katika tangazo alafu tukarejea katika kipindi cha ukarabati wa ndoa leo tukimulika vijana kuwaelekeza jinsi ya kutafuta kipusa ama jamaa mpoa mwenye ndoa yako hautawahi jutia.
The Sabbath is a gift, a time to rest, reflect, and reconnect. At Tabuga MAY Nakuru, we bring that sacred experience to your fingertips. Experience the word, feel the worship, and join our global family as we dive into the teachings of Yahweh every Saturday, live on our YouTube channel, Tabuga MAY Nakuru.
We live stream our services every week so that no matter where you are, at home, traveling, or overseas, you can stay connected to the teachings of Yahweh.
Huenda ikawa sio tundu la kawaida, tundu la simba.
It's more than just a broadcast, it's a community. Let's honor Yahweh together from wherever you are. Subscribe, like, share, and comment. Tabuga May Nakuru, your digital sanctuary awaits.
Yeah, vijana, hope mnanipata vilivyo, na I believe kipindi cha leo kinawamulika and it will be a blessing for you. And it goes beyond kuwa ni ya vijana pia. Unaweza ukakuwa pale kama baba, kama mchungaji, unaposikiliza mambo haya yanaweza kuwa ni mambo ambayo pia unaweza ikitumia kushauri hawa vijana wetu. Vile vile pia hata wale mapatron wa youth kuja kwa kamkutano na ndiposa tuweze kuwashauri vijana wetu. By the way, did you know wakati ambapo vijana wameoa alafu unaona hiyo ndoa inakaa inakaa, we are always very happy. So nilikuwa kabla tujaenda break tunaongea kuhusu makosa ambayo vijana wanapuuzanga wakati ambapo unachagua mpenzi alafu baadaye unalilia ndani ya choo. So jambo lingine ni kupuuza dalili za hatari. Kuna zile ma red flags zenye mtu anatoaga. Ushaenda kwa assembly fulani, umefellowship, alafu kidogo kidogo unasikia hisia zinaamka, unasikia yes, maze, mtu fulani ni kama yenyewe ninaona kuna tuna crush. Natumia ile lugha mnatumiaga hapa, kuna nime crush. Lakini saa zile una crush, mnaanza kufanya dating. Na by the way, dating ni kipindi cha kuchumbiana, lakini si ni wakati wa kufunga macho. Unajua saa zingine tunamwambiaga na mashauri wale wabaya ati love is blind, kwa sababu sasa umeanza kusikia ukiona mtu roho inapigapiga kidogo kidogo, yeye ndio anakuserve kitu, unaona kwamba anaanza kukuonyesha kwamba yenyewe mimi ukiniambia tu hivi mimi nakukubali. Lakini saa zile mnaanza hiyo dating, unakuta ulianza kuona ma red flag, ukaanza kupuuza. Ya, ukaanza kuona he, huyu ana hasira kama za paka. Ni makucha ameficha, lakini akiyatoa, my friend, wewe utaona ile hujaiona. Kidogo kidogo unaanza kusikia tu uongo uongo. Oh, sijui niko na shida hapa. Ukichunguza hiyo shida ilikuwa ni shida haiexist. Uto tuongo tuongo usipuuze. Kidogo kidogo mko na mtu, kidogo kidogo umeanza kujua huyu anavutaga shishi, huyu ni mlevi. Alafu wewe unafikiria utaolewa tu na mlevi atabadilika. My friend, wakati unaanza kuona ma red flag, wakati wa kuchumbiana usiwe kipofu. Naambia na huwa nashauri vijana, na nitaisema hapa leo, afadhali ku break engagement kuliko ku break marriage. Unajua pale mshakula viapo, that's a different case altogether. Lakini wakati huu nyinyi ni mabeste, na hii ubeste tukiwa ndani ya mpangilio wa baba wetu Yawe, utakaa kama Joseph na Mary. Walikuwa mabeste, everybody knows how wanataka kuoana, lakini hawakukuwa wamebenyuliana keki ya ndoa. So ukikaakaa kidogo hivi, unaona mtu ni mkaidi, kidogo kidogo ni muvivu, ya kidogo kidogo unaanza kusikia hapa mabody counts zimezidi. Ya fulani anasikika kuna fununu, hata kama hakuna ushahidi ni muasharati, alafu endelee kukakaa hivyo. We wacha ujinga, chanuka tu mapema, jitoe mapema tu, mwache. Mwache. Na we ukiachwa basi achika. Kwa hivyo ndio uweze kupata the right person, don't puuza hizo dalili ambazo nimekutajia hapo before. And then tufike sasa hapa kina Ochichi, msikosage hii kipindi ya Kingdom Prosperity, kwa sababu unahitaji kujiandaa. Utajiandaa kiakili na vile vile pia utajiandaa kimfuko. So katika hali hiyo ya kuingia katika ndoa bila maandalizi inakuwaga na shida. Unajikuta kwamba hauko tayari emotionally, kwa sababu ndoa ni roses, lakini tunaambiwa it's a bed of roses, yani ni ile maua ya rose, kama unaelewa vile nasema, inakaaga juu vizuri, ni maua, lakini katikati ya hizo maua ukienda kuplak unaweza stukia ule mwiba umekudunga. So anza kuwa unaponyesha hisia zako. Hisia naongea kuhusu nini? Kuna zile tunasemaga watu wali break.
Ma heartbreak ni nyingi. Si nimemaliza na kusema kwamba umeangalia mtu ukakaa na yeye, wale ambao wamezoea kuchumbiana hata 7 years, 5 years. Kwangu mimi wana discourage, but it happens. Unakuta watu walijuana wakiingia college, wamekuwa ni watu wa kuokoka, wamependana na wanasema mimi na wewe wacha tumalize shule tutaoana, wakakaa pamoja 4 years ikaenda kuisha. Sasa zile inaenda tu kumaliza tu hivi shule, unasikia msichana ameenda. So unaweza kuta mtu kabisa kabisa alikuwa ame make up his mind, huyu ndio nitaoa. Lakini option B ikakuja, akaolewa kwingine, ama akajikuta ameanguka utelezi, ako na mimba na sio yako. Utamuoa juu sasa ulimwambia utamuoa na sasa amepata mimba na si yako, utamuoa? Unanisikia? So ma heartbreaks zinaanzia hapo. So unaweza kuta mtu ameumia roho, akiingia kwa marriages nyingine anakuaga na hisia za uoga. Akiingia hata kwa dating nyingine akaanza kujiandalishi, unakuta kwamba hisia zake bado hazijapona. Kwa hivyo please, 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 jifunze kusahau yaliyopita, tugange yajao, ukaweza kupona, ukaondoa matatizo hata ya kwenyu manyumbani. Ukiingia kwa ndoa unajikuta kwamba you are prepared psychologically and even you are prepared huko ndani. Lakini ndoa haiwezi kutatua majeraha yote ya ndani. Yeah. So unaweza kuta ukikuja na hizo vitu, ndoa inaweza kosa kukutibu. Kwa hivyo anza kujiandaa kimapema, hisia zako zinakuwa ziko salama. The other thing also, number 2 ambao ningetaka ukaweza kujiandaa, Nyawira, Njoki, Otieno, Odhiambo, wale watu wananisikiliza, hata wale wako Coast na kwingineko, kuwa tayari kifedha. Brothers and sisters, vijana mshaanza kuearn. Na tunasema hata kwa shamba la Eden hakuletewa Eve kabla hajapewa majukumu. So usitake kuingia tu kwa ndoa kama haujajiwekea kashilingi. Si uanze kuwa na discipline. Ati hata unaimagine unaingia kwa ndoa na unataka kufanya harusi very expensive na suti ni ya kukopa. Mambo zote za harusi ni za kukopa. So unaingia already kwa ndoa kama uko na madeni chungu nzima. Alafu unajikuta zile madeni uliingia ndani ni kwa sababu haukukuwa umejiandaa. Vijana, jifunzeni kuweka akiba. Vijana, jifunzeni pesa zikifika kwa mkono angalau zinabaki. Kuna vijana nimeona nawapa kongole. Hata kabla hajaoa alikuwa na nyumba, kabla hajaoa hivyo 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 hivyo. Inawezekana. Lakini itawezekana kama utakuwa na discipline. Utakuwa na discipline ya kuweza kujiwekea pesa. The other thing nilitaja, ukianza kuona kijana ni mvivu, wewe ndio kila mara nakwambia oh nibondeshe, oh nibondeshe, alafu una expect akuwe the man of the house, basi wewe kubali tu, utakuwa sasa wewe basi ushatan kuwa sugar mami. Yeah? Alikuomba pesa, alafu hata akisha kuomba pesa uone nini amenunua, ama tu ananunua viatu, afikirii aonekane ni rich na yeye sio rich, ni pesa za kuwazima na ni pesa za kukopa. Hata wasichana raundi hii msikubali tu ati hata wewe ujiwekee kitu. Afadhali mkifika kwa ndoa, huyu ako nayo, huyu ako nayo, na kwa sababu anajua kutafuta, wewe unajua kutafuta, mkicombine your two effort, mambo itakuwa inaenda barabara. Vijana, nisikizeni vizuri sana. Anawapa hongera wale my daughters, sitaki kuwataja sasa, nimekatazwa kutaja majina ya watu. Imagine una biashara yako ukiwa msichana. Ule mwingine ameandikwa kazi mzuri, ako na kamshahara kake, ni kwa sababu yeye ni mtu wa bidii. Vijana, kubalini tuwe watu wa bidii. Vijana, kubalini muwe ni watu ambao wanapanga maisha. Ya? Fanya mambo, fanya mambo ukiwa kijana. Methali 24 mstari wa 27 inatuambia, tengeneza kazi yako huku nje ndipo ujenge nyumba yako. Tengeneza maisha. Anza kabiashara. Ukiandikwa, dumisha hiyo job umedumishwa. Hebu fikiria, ninaongea kuhusu jamaa kama Jacob. Jacob alitoka kwao kitambo, na sasa si Jacob mwenye unajua, ni yule Jacob wa Bible. Alitoka kwao kitambo, na Bible inasema ati alipoona msichana wa dosi yake na akampenda, aliomba. Akaambiwa sawa, kama unamtaka, fanya kazi miaka 7. Sijui kama alimtaka tu wakati hakuwa na kakitu. Then akaambiwa wewe utafanya kazi miaka 7 na alafu nitakupatia. Akachapa job.
Alipokuja kupatiwa akabadilishiwa, kwa sababu mila na desturi ya ile jamaa, huyu msichana wa pili umetaka hawezi olewa kabla wa kwanza hajaolewa. So akapewa wa kwanza akamgusa. Sasa ilibidi sasa akae na huyo, akarudi akafanya miaka ingine 7 ndio apate ile roho alikuwa anataka. Bible inasema ati kwa sababu alikuwa amependa huyo msichana, hakuona miaka 14 kama ni kitu. Kwa hivyo ukiwa mtu wa bidii na uko na kitu chako, utajifanyia mambo. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba vijana, utakapofikiria kuoa, nitakuuliza bank account yako ina read what? Kama ina read 0, unaweza kondesha msichana wa wenyewe. Na wewe pia kama ni wewe msichana na wewe ni kutegemea daddy, wewe ni daddy's girl. Huh? Jua ma daddy's girls wako. Kila kitu ni daddy, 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 daddy. Ukishaolewa sasa utazoea tu ati lazima utegemee bwana wako. Unakaa tu kwa nyumba, wewe ni wa kuletewa. Inachokeshanga. Kwanza hii maisha yenye tuko, ulisoma, kijana akasoma, sisi wote tunajikuta tunafanya kazi. Ni tuwekelee on the table alafu tuanze kugawana, kwa sababu we are all participating. Na niposa nikasema last show kwamba marriage is not a 50-50 thing, it's a 100-100. Kwa hivyo uko na full responsibility ya kuwa responsible over your marriage, na the same mwanaume afanye na the same mwanamke afanye. Jambo lingine ambalo linasababishaga ndoa ikakuwa nzuri ama ikakosa kuwa vizuri ni kutokuwa tayari kiroho. Ndoa ni agano na pia ni vita vya kiroho. Ya? Wewe unafikiria huyo jamaa mwenye unapenda hakuwa anapendwa na wengine? Wewe unafikiria huyo msichana mwenye wewe ulikuwa unaona hakuwa anaona na wengine? Sasa ukishamchukua, wengine hata watakuwa wanajaribu kukunyang'anya. Kuna watu hata washainyang'anya mtu bibi na akamuoa kwa sababu roho yake ilikuwa ni kwa yeye. Na kwa hivyo hata kama ameolewa, mapresha tu zinakuwaga anamfuata. Na wengine wana badge, unakuta kwamba alikuwa ni bibi ya mtu, amelala na mwingine, bwana akajua wameachana. Alikuwa ni mume wa mtu, ikaenda hivyo ikaenda hivyo, lakini tunakatana na hiyo roho. Kwa hivyo jiandae kiroho, jiandae ukijua kwamba ndoa haikosagi mgwaruzano hapa na pale. Na kwa hivyo ukiwa umejiandaa kiroho, migogoro midogo midogo ikikuja ama mikubwa, unaweza kuitatua. Kiburi ikiingia, unaweza kuwa na imani ya kuhurumia mwenzako na ili maneno yakaweza kuendelea. Na kwa hivyo ikiwa we ni kijana mzuri na we ni muombaji, ikiwa we ni msichana mzuri na una nidhamu ya kutosha, ikiwa wewe hata katikati ya vijana mnakosanaga na unajua kusema sorry, hata ukiingia kwa ndoa utaendelesha the same trend ya kwamba unaweza kuendelesha ndoa. Ukiwa umejiandaa kiroho, unakuwa ni mtu ambaye anajua kuzungumza. Mawasiliano yanakuwa yako on top. I normally tell people, and this is a living example, I think for me to be successful in marriage the way I've been successful, nilijiandaa kwa kusoma vitabu. Hata kama sikusoma vingi, because you cannot read all books, but I can say nilisoma all that I need to know about marriage, and therefore I was prepared. Watu wakiniangalia wanasema huyu jamaa hatatoboa. He, nimetoboa na nashukuru Yahweh because of this far that I've come. So wewe na kijana unaweza, ikiwa utajiandaa kiroho, you know how to communicate. Nakumbuka hata nilipoingia pia kwa ndoa niliendelesha that trend of reading books, na kuna kitabu moja nilinunua a lot of money. I think it was my first book kununua kitabu at a cost of 2,000 shillings. Ilikuwa inaitwa To Have and To Hold by Nancy Van Pelt. Naikumbuka hiyo kitabu. Na nikaisoma, tukaisoma na kipenzi changu, na ikatusaidia mno. Alafu baadaye nikajua Nancy Van Pelt ameandika kitabu kingine How to Communicate, nikanunua. Na kama uko hapo na unajua kitabu ni wewe uliniazima na hukurudisha, nirudishie. Ama kama unajua mahali tunaweza ipata, it's a rare book anyway, a very voluminous book, inasaidianga. So what I'm trying to tell you, ukiwa wewe ni msomaji wa Biblia, unasoma, unasikiza mashauri, unapenda vipindi kama hivi, ukarabati wa ndoa while you are still young, utaweza ku have a lot of knowledge. In other words, usha graduate in marriage before you enter into marriage, because manual books zote umesoma. No wonder siku za harusi zile nimeshikanisha, huwa nawaambia watu lazima usome upewe certificate ukigraduate. Lakini marriage siku ile unasema yes I do, Ati do you take this to be so and so and so and so? Nasema yes I do, yes I do. Hiyo ndio siku una sign signature, una sign certificate. Unapewa certificate when you are beginning. And therefore, vijana wangu we, you have the assignment ya kuhakikisha kwamba you know what you need to know before upeane kidole chako, ufungwe pingu ya maisha. Marriage is sweet, marriage is good ikiwa utapata mtu ambaye ni kipenzi chako. Allow me to take the second commercial break, alafu turejee tuendelee na kipindi na lisaa lizima litaisha, nikiamini kwamba we are not wasting anybody's time. Kuna mambo mazuri ambayo yanadondoka katika kipindi chetu cha siku ya leo.
Leo ni ile siku ya Monday.
Say goodbye to the Monday blues and hello to the ultimate breakthrough rhythm. Messianic Voice TV brings you a brand new wave of spiritual fire that will jumpstart your week. Get ready for explosive kekosho and powerful, spirit-led praise songs dedicated to the Most High Yahweh. Hosted by none other than the sensational and the great Anointed Rhythms Band.
Ũkai tũine na gĩkeno, tondũ Ithe witũ nĩokaga ũgoco-inĩ rwa andũ.
Tũgaikũrũka tũkĩinaga.
Haleluya tũgĩkenete, tuonete gwĩkĩrwo thĩ.
Rwĩmbo ngooce mwene hinya wothe.
Caria ũhoro wa mawĩko make, we wombire igũrũ na ũkĩũmba gũkũ thĩ, ona indo ciothe iria itũũraga kuo.
Ithuothe tũine.
Riri gĩtĩo na.
It's the Anointed Rhythms Band Show. Coming every single Monday live, exclusively on the Messianic Voice TV Facebook page from 3 p.m. to 4 p.m. Don't just watch, participate, comment, and dance your way into your blessing. Be there.
Watazamaji wetu wapendwa, karibu katika kipindi cha ukarabati wa ndoa, na leo tunalenga vijana kuandaa katika hali ile ya kutafuta mtu ambaye anakufaa, because foundation of a building really matters. Na kwa hivyo foundation ya marriage, Regina, Maureen na wale wengine my good friends, ni ile utakapotafuta a suitable mate for you. Hiyo inakuaga already imekupatia like 50% marks, huko kwingine utaendelea kujenga. Najaribu kuangalia kama kuna watu ambao wako na mimi. Ni vizuri sometimes kutambua wale ambao wako pamoja na mimi, na najaribu kuwatafuta hapa, inanyeta nyeta. At least tumepata watu kadhaa hapa. Nasema asante sana. Beth Gitau anasema shalom, following from engineer my daughter Ama. Beatrice Mpenzi, hapo ndio huko ninadhibitisha hapa kwa dunia mzima ati kwamba Beatrice nilikuchagua na nilijua ni wewe na ni wewe. Hata kama nitakuja kuambia watu ulikuwa unakataa, unaona kama siko serious, lakini ukuja hapa uambie ushaona I was serious. Alafu vile vile mwingine anasema hapa very educative topic, ati ako locked ndani. Na vile vile pia my sweet one anasema watching from job. Asante sana, ninadhibitisha vile nilikuwa nasema kwamba kazi kenyo na kenyo shio na nagirada, unafanya kazi, unafanya kazi, unanipatia kitu. Na niseme hapa kwamba nilipokuwa ninaoa msichana huyu anaitwa Beatrice, alikuwa mchapa kazi na mtu wa bidii, mpaka by the way alikuwa na pesa nyingi kuniliko, na kuwa na pesa nyingi zingenitishia maisha, lakini nilijipanga, na leo sasa tunaenda hapa kwa hapa na tunasaidiana. Wacha turudi penye tulikuwa. Tulikuwa katika hali ya dalili ambazo lazima uangalie ili usije ukachagua mtu ambaye hafai. Wacha niongee another portion ya kipindi chetu kwa dakika zile chache zimebakia pale. Niseme kwamba wakati mwingine mtu huogopa kuchagua kwa sababu ya kuangalia ndoa zilizoshindwa ama zilizovurugika. Nishapata watu unaona kwamba yeye anaona watu wazuri na anasema iko hivyo, lakini anasema mimi sitaoa because anasema ndoa haiwezi ikawaka. Kwa nini? Kwa sababu labda ameona baba yake na mama yake wakipeana talaka, ameona guka yake akipeana talaka. Wengine they have come from a polygamous family.
You remember the other kipindi nilikuwa naongea kuhusu kuweka uzito wa polygamy na monogamy. So zile vurugu za vile watu wameoana, ameoa wake wengi, mabibi wanapigana, anasema huku kwa kina ndoa mimi siendi. Usi make decision based on that. Make decision based on the architecture of marriage. Na vile vile wengine wanasema mimi niliwahi salitiwa sitaioa. By the way, mimi nikiwa kijana nilikuwa katika at the point of that. Lakini nikajifunza because si niliwaambia watu wana date alafu naona huyu yenyewe mimi nampromise nitampatia pete yangu. Alafu mkienda hivi inavunjika. So I was like, hey, sitaoa. But mimi niliconvert on the other way round. Nilisema ile machungu ambao nimefanywa na ile heartbreak nilikuwa nayo, nitapenda mke wangu times 2. So sikuruhusu heartbreak izuie. So wewe kama msichana mwenye ulikuwa umependa alishaolewa, move on, endelea mbele, na you just pick that as a lesson. Yeah? So usaliti usizuie ukakosa kuoa. Familia zilizovunjika. Yeah? Usijifunze na watu ambao familia zao zilivunjika. What I can tell you here is, lakini ndoa zilizoshindwa zinapaswa kuwa masomo, si vurugu vya maisha. Yeah? Mtu aliniambia ukianguka chini uma mchanga. In other words, pick a lesson. Lakini hiyo kuanguka isikue kwamba inakuvuruga. Useme he, hata kuna mwimbaji, I think wewe ututafutie hiyo wimbo ya Ken Kim ambayo inasema kwamba wakati bwanako alikufa walisema wewe ni wapaja nyekundu, ukioa anakufa, ukioa anakufa. I was somewhere else na sitataja ni nani, one of my friends, mchungaji alikufiwa na bwana wake wa kwanza, alafu bwana wake wa pili alikufa recently. Nilimwambia pole sana because I did not know. Bwana wake wa pili alikaa naye only less than a year. So nilipomkuta nikamwambia, my sister, Bible inatupatia example ya mama ambaye aliolewa na wanaume 7 wakikufaga wanamwacha. So hata kama atakufa, olewa kesho. Na hata kama mlikuwa mna date na mtu ikavurugika, my friend, ni nini ulijifunza out of that? Rise up again, endelea na maisha. I remember I advised somebody, and this is a true story. Mimi nasaidiaga watu. Kijana walikuwa na somebody can relate na sitataja, wengine labda mtajua, but we are giving it as an example. Msichana wangu akapendana na kijana na wakakuja mpaka wakaanza kutoa mahari kidogo kidogo. Vile nilisema, akamwangalia hivi akasema, huyu hapa nimeona red flag. Alimwacha akasema mali zirudishwe. Sasa kijana alivunjika moyo. Mimi na mke wangu tukamshauri na nikamwambia, my friend, kama umekataliwa kuna sababu, si ni engagement ya dating imevunjika, then look for another one. Alafu nikamtia moyo nikamwambia, by the way, tafuta mwingine utapata, na ni mimi nitakuja kwa harusi yako nitakusaidia. It happened. I think after 1 year or two kijana akaoa. Nilienda paka mahali nilienda na gari, na after harusi ni mimi niliwapeleka kwao. So ma heartbreaks ni nyingi, lakini zisikue kwamba zitakuzuia. Baba na mama waliachana, isiwe ndio sababu you are living in fear. Unaona kana kwamba your marriage will break like that one of your father, your auntie, your uncles. Labda kwenyu kuna hiyo kasi inawasumbua, lakini if you believe in Yeshua na uchange your mentality, utajikuta kwamba ndoa itaenda sawa sawa. Babako alikuwa mbaya, alipiga your daddy, alipiga your mom, ama mamako ndio alikuwa mbaya, alichapa your baba. So unakuta watu wanasema wanaume wote ni wabaya. Wanaume wote si wabaya, na tena hauolewi na wanaume, unaolewa na mwanamume. Tafuta huyo mwanaume ambaye baba wetu atakuelekeza, ndio upate huyo mwanaume ufurahie. The Bible inasema, inazungumzia kina wasichana. Watu wanaweza ongea uzuri wao, all men can say, mimi ni Mr. Right. Lakini ni nani utapata faithful? Ukiomba Baba atakuelekeza, atakupatia the right partner for you. Ukiomba na ufanye your homework so well, utapata mtu ambaye ni mzuri na ndoa yenyu itaendelea. Kwa hivyo avoid kusema wanaume wote ni wabaya, wanaume wote ni maumbwa. Ulimi una uwezo. Anza kuturn your mind, anza kuturn. Wanawake wote hawaaminiki. Nani alikuambia? Umekuwa na wanawake wangapi ukajua hawaaminiki? Sasa kama moja hakuaminika, tuko na another 1 million waaminifu sana.
Unakumbuka jamaa moja alisema ni mimi peke yangu nimebaki, akaambiwa excuse me, si wewe peke yako, niko na wengine 7000 kama wewe. Hakuwa nawaona. And therefore ninaweza nikasema affirmatively kwamba watu waaminifu wako na utapata wako, na ukuje nikuombee, ukuje nikushauri, alafu uanze hiyo soul search na utapata. Na ukipata mtu mzuri, na kuambia wewe ndio utakalia hii kiti kesho ukiwashauri wale wengine, kwa sababu pia nimewashauri wengine, nimeona wakiwashauri wengine, nimekuwa best man wa many weddings na nimeona zikifaulu, nimekuwa officiator wa many marriages, nimewapa pre counseling before they get married na post counseling before na after. Friends, ndoa ni nzuri. Usiingiwe na hiyo kasumba ya wengi wanaosema ndoa haifanyi kazi. Inafanya. Inafanya, uliza kina SK. Inafanya, uliza kina Bishop. Inafanya, uliza baba yangu na mama yangu. Huwa wanani-inspire nikiwakuta pale wawili sasa wamebaki hivi. The second phase of honeymoon. Wanapendana. Ndoa zinafanya. All I'm saying here is usikubali ku make your decision based na zile ndoa ambazo zimeharibika. So unakuta Isaac na Rebecca ndoa yao iliflourish kwa sababu hakutumia mawazo yake alipokuwa anachagua. Yule jamaa alitumwa kutafuta, aliambia baba, sasa nimepewa kibarua ngumu na nimeapishwa, nimeweka mkono wangu kwa paja la mdosi wangu. Akaniambia nitafutie. Akaanza kumuuliza na nikikosa, akaambia hapana, we enda. Na yeye akajua kule mbinguni kuna yule anayepeana counsel ya direction na kuna yule anayepeana power ya vile ataweza. So Isaac alipokuwa na meditate, because Isaac was a man of meditation, alikuwa na meditate hivi, ninamuona in the spirit akiwa anasema okay, nimeenda kutafutiwa. Sasa the right one. Akiwa na meditate mahali hivi akaona nini na nini zinakuja. Kumuona tu the first sight alipendana na yule naye akashuka juu akapendana. Ulisikia wapi Isaac na Rebecca waliachana? Hawakuachana. So marriage zinafanya kazi. Kipengele cha mwisho ni kukumbatia haki kabla ya ndoa, yaani watu wanaopenda righteousness. Tumeishi katika kizazi saizi ukiulizwa are you a virgin, hata unashindwa kujibu, ama ukisema mbele ya watu inakuwa ni aibu. Anyway, nobody is going to ask you, it is your secret. Lakini brethren, vijana vile tunasikia, wacheni tu tukubali kukumbatia kuwa pure people. Tukikuwa pure people, Baba ataona your purity, and I'm very very sure, nimekuwa nikisema baba wetu anajua kufanya mix and match. Usifikirie wewe utakuwa mtu mbaya, urukaruke kiruka njia hapa kule, alafu bado unataka upewe virgin. Utapewa kama wewe mwenye ako na body counts nyingi sana. By the way, unaweza kuwa na body counts lakini bado ndoa isimame, kwa sababu hata Rebecca si ali, I mean Rahab si alikuwa. Leo mambo ni makali makali. Kuwa mtu sahihi kabla ya kutafuta mtu sahihi. Hiyo ni point ambayo nimeiweka across na huwa naizungumzia mara nyingi, na hapo sitajadili sana. If you want to get something good, be good because you attract who you become. Mimi unayeniona hapa, I was so good the walk of faith. Niliambiwa, na I think kulikuwa wasichana karibu 13 walikuwa wamepanga laini. Nilijuaje? You know girls huwa wanaongea vile tu wamama wanapigaga story, wanaambianaga mambo za siri siri. Walikuwa shaka wanasema kale kajamani ka smart. So ni kama kila mtu amekaa tu hivi anavizia tu aseme ngwe. Lakini nilisema ngwe kwa mmoja. And then kutafutilia utakatifu na nidhamu. Brothers and sisters, wa Korintho inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia mbaya. Usiwe mtu wa kujaribu jaribu wasichana ukiwaambiaga ati kwamba oh, sasa nitajuaje kama wewe ni mzuri, wacha kwanza niende road test. Road test ni ushetani. Kaeni mkiwa watu watakatifu na muache mizaha ovyo ovyo ya kuwekeleanaga mikono ovyo ovyo na si bibi yako. Mahusiano yenye sumu, mnarogana ovyo ovyo. Ya, nashukuru kuna mtu aliniambia na nikaona ni ukweli, akasema mimi yenyewe nimekaa kwa kanisa na nikaona vijana wananichezea, wananiambia hawatainioa mpaka kwanza nifanye hivyo. Nilikataa. Asante sana, ulikataa na baadaye baba akakupatia ambaye ni wako, na ninaomba kwamba baba aweze kukudumisha. Na jambo lingine ambapo unapotafuta haki ama that righteousness, tafuta ushauri. Hii ushauri ni ya bure. Hata kuna kapo moja nakumbuka niliwapeleka town, kwa sababu walikuwa wangu wa karibu, na mimi kwa sababu ni wa karibu nikaona kana kwamba labda wamenizoea, hawataki mashauri yangu. Imagine I had to pay A counselor aweze akawashauri. Counseling sessions zinakuaga zinalipiwa, na ndio maana nikasema sikulipishi, lakini kama ungeona ni vizuri, Bito, uninunulie kikombe cha kahawa angalau ama maji ya ndimu niweze kuongea. Tafuta mashauri. Methali 11 mstari wa 14 inasema, palipo mashauri mengi hapa pana usalama. Ya wazazi ni washauri wazuri. Nakumbuka my daughter amekuwa akishauriwa sana na my wife, she's a good counselor. My wife ameshauri wengi, mimi nimeshauri wengi pamoja na wazee wale wengine. And I also nasema si vibaya kwenda kwa marriage counselor akushauri, na vile vile pia si vibaya kwenda kwa wachungaji, those spiritual leaders, kina mama, kina dada, they can also advise you na mambo itaendelea kuwa vizuri sana. So I think nitawachia hapo kwa sababu muda umekwisha, na kama mtaona kipindi ni kizuri, mnaweza kutuma maswali yenu vijana, ambapo tutaenda kuwauliza kama unatafuta mtu ni nini mtu anaangalia, ya ni sifa gani ambazo unaweza ukaangalia ndani ya mtu ukajua huyu ndiye anayenifaa. Nimeona mmoja ananiambia hapa, unajua sasa enyewe hii kazi ya kutafuta ni ngumu, so utatusaidia aje vile mtu anaweza akatafuta? I think kwa majalio yake mkinikumbusha, nitaendelesha hapo penye nimewachia. Tuangalie ni vipi mtu huwa anaangalia, ni vipi mtu huwa anaangalia ndio ujue kwa hakika huyu ndiye. Kwa hivyo asante kwa sababu ya kutumia lisaa letu vizuri la ukarabati wa ndoa, nikiamini kwamba umepata mashauri yaliyo makamilifu, na nataka nitoe salamu zangu kwa wale wote ambao wamekuweko na wale watakao kuweko, because I know kuna wengine hawapati nafasi ya kuangalia kipindi kwa sababu wako job, lakini baadaye wanajikuta kwamba wanafuatilia kipindi chetu ambacho kinakujia siku ya leo kuanzia mwendo wa saa 8 na kuendelea. Ninaona wengine hawajasema kitu, lakini ninaona vidole vinabonyezwa pale kusema kwamba mnafuatilia. Ni mimi wenyu mchungaji SK Ng'ang'a nikisema kwaherini hadi tutakapoonana Alhamisi ijayo kwa kipindi cha ukarabati wa ndoa. Goodbye, see you next time. Mfalme wa ajabu, tunakusifu, tunakuabudu. Kando na wewe hakuna mwingine. Wanaokutumainia hawataaibika. Asante kwa umbali ambao tumefika katika ndoa. Asante kwa wale wanaopanga harusi zao hata katika mwaka huu. Asante kwa wale ambao wamekuwa wakitutazama, ambao wanatafuta jinsi ya kufanya harusi. Ninaomba kibali chako ukawaomba ukaenda kuwaponya katika jina takatifu teule mno la mwanao wa pekee Masihi Yeshua Mwokozi wetu, tumeomba pamoja na kuamini. Kwaherini sana, ninawapa busu la kwaheri. Kwaheri.
Coming up next on MVTV.
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.